Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu wetu wa mbingu zote aliyetupa tena siku njema kama na hii. Sema amina. Kusalimia aliye karibu yako tena. Najua wakati wa kusalimiana uliwahi kuja kunisalimia mimi niliye mbali, kwa sababu kumsalimia mliye naye karibu, mwambie amependeza katika Bwana. Haleluya. Haleluya. Ndiyo kama msimamizi anavyosema. Msimamizi ana maneno yake ya kupenda kunikatakata huyo. Kila muda anasema sema muda wetu umeenda, ili nikija nije nikiwa ninajua muda umeenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wapendwa tulikuwa tukiongea wakaniambia siku ya kwanza nitasimama hapa kwamba watanipa ofa ya kukawia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha katika neno la Mungu, lakini nina shauku ya kuimba pamoja na wapendwa hawa. Nashukuru kanisa letu tuna ushirika, na ushirika huo umeambatanisha mataifa mbalimbali. Amen. Kwa hiyo nilikuwa Tanzania, nimezunguka sana katika mikoa mbalimbali. Na siku ya leo naomba niimbe pambio na Watanzania walio hapa. Haleluya. Tusogee hapa tuimbe wimbo wa tenzi, Mungu ni pendo, najua mnaufahamu. Mr. Andrew, hata kama sauti yako ni ile ya nane kama ya kwangu, tunaimba. Wale wanakuja hapa na ninyi mnatusindikiza mkiwa huko, mnatuachia. Haleluya. Nilifika kule kabisa, nilizunguka na nimeona ukarimu mzuri ambao wamenipokea na nilikula kwao na nimekuja nikiwa salama. Amen. Haleluya. Miezi sio midogo ambayo nimezunguka alafu ninakula bila shida. Bila shida alafu ninakuja niko salama. Ni watu wazuri sana. Haleluya. Tenzi ya ni namba ngapi?
27.
Basi ninakuomba ushirikiano, kama unaijua tuimbe pamoja. Mungu watu, Mungu ni pendo,
Anipenda. Sikiliza,
oh, sikilizeni furaha yangu, oh, Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda.
Jehova, wewe ni pendo. Potea katika kweli
dhambi, nikawa mtumwa wa shetani.
Sikilizeni hiyo furaha yangu, kweli Mungu ni pendo, oh, apenda watu. Haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda. Haleluya. Barikiwe sana wapendwa. Tumesikia masauti mazuri ya dada Neema. Basi fungua kitabu chako cha Biblia katika ile sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka, sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka. Nasoma mstari wa 12. Sura ya 3 ya kitabu cha Kutoka mstari wa 12. Tumishi, soma.
Nasoma katika jina la Yesu Kutoka sura yake ya 3 mstari wake wa 12.
Neno linasemaje?
Tunasoma katika jina la Yesu. Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe.
Bila shaka nitakuwa.
Pamoja nawe.
Endelea.
Pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii:
Dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii.
utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri,
Utakapowatoa watu wangu Misri,
mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
mtamwabudu Mungu katika mlima huu.
Haleluya.
Haleluya. Nataka leo tuzungumze angalau dakika kadhaa jambo ambalo nasema kuwa jibu la hitaji la Mungu. Haleluya. Haleluya. Celestine, Pascaline, nimesema tunazungumzia nini? Ha? Kwenye kuimba sauti inakuwa juu, kwenye kusema inashuka. Kuwajibu katika hitaji la Mungu. Najua moja kwa moja tunapozungumza hivi tunaweza moja kwa moja tukawa na maswali ya kujiuliza. Haleluya. Bwana asifiwe. Nitie moyo kama tuko pamoja, itakuwa ni vema. Najua kwamba moja kwa moja tutaanza kuwa na mashaka na kujiuliza kwa sababu gani? Tunajua fika kwamba Mungu ni mwenye kujitosheleza. Amen. Mungu ni mwenye kujitosheleza. Tunajua fika kwamba tunaposema kuwa jibu katika hitaji lake, ina maana kwamba Mungu kuna kitu anakikosa. Haleluya. Tafadhali watu wa vyombo, naomba mnipe muda kidogo tu. Bwana tusaidie sana. Amen. Katika habari hizi ambazo tunazisoma, Mungu anakutana na Musa. Anamzungumzia habari ya kwenda kuwakomboa ndugu zake. Lakini katika hali ya kuendelea kubishana, nasema kubishana kwa sababu Musa alikuwa haonyeshi utayari wa moja kwa moja. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kumwambia Musa ya kwamba kuna ishara ambalo hilo ndilo linathibitisha mimi Mungu kama ninawatoa. Bwana tusaidie sana. Mungu anasema ishara hiyo ni kwenda kufanya ibada. Haleluya. Baba Blanche, tuko pamoja? Tukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, kuna habari za Mungu aliposema na Ibrahimu kwenye 15 sura ile Mwanzo. Kuna habari za Mungu aliposema na Ibrahimu wakati Ibrahimu anahitaji mwana wa urithi. Mama Jeni, ukiwa na swali niulize mimi. Haleluya. Wakati Mungu anazungumza, mnizoee hivyo. Labda ni karama nyingine nimeongezewa na Mungu. Wakati Mungu anazungumza na Ibrahimu katika ile 15 ya Mwanzo, Ibrahimu anahitaji mwana wa urithi. Na wakati Ibrahimu anahitaji mwana wa urithi, Mungu alimwambia usiwe na shaka utapewa, lakini nitolee sadaka. Haleluya. Na Ibrahimu hakuwa na shida katika hilo, akafanya hatua hiyo. Lakini kuna kosa amelifanya, sitaki niende sana huko, lakini nataka tu tuone kwamba Baada ya kufanya makosa hayo, Mungu akamwambia uzao wako utaenda ugenini miaka 400. Wewe utaenda salama, lakini uzao wako utateswa. Sasa hili jambo limekuja kutimia kipindi cha Yakobo na wanawake wameingia ndani ya Misri, ambapo ndilo lilikuwa ni taifa lililokuwa limebaki katika hali ya kumwabudu Mungu. Tuko pamoja wana wa Mungu?
Amena.
Taifa hili ambalo limetokana na Ibrahimu ndilo lilikuwa limebaki katika hali ya kumwabudu Mungu. Sasa wakati wameingia Misri, wameishi na vile wanaendelea kuishi. Misri ni mji uliokuwa umejaa miungu. Kwa hiyo vile walivyoendelea kuishi na ndivyo walivyoendelea kutoka katika ibada ya Mungu wa mbinguni. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Najua fika maandiko yako wazi kwamba ilikuwa ni ahadi ya yeye kwamba watakaa muda huo na wataondoka, ila kuna kiu cha Mungu kwa wana wa Israeli, ibada. Kwa sababu muda umepita, hakuna mwanadamu anayefanya ibada la kumwendea Mungu wa mbinguni tofauti na ibada za miungu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa kwamba ndani yangu kuna kiu ambacho ninaita, napotoka pita hapa, ibada lifanyike. Bwana tusaidie sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu mpaka aseme waondoke pale Misri, waondoke, waondoke, kisha wakafanya ibada nje ya mipaka hiyo? Bwana tusaidie sana. Haleluya. Na mfalme Farao alitoa hoja hiyo kwa Musa akamwambia, kama shida ni ibada, kama shida ni ibada, na waruhusu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kama shida ni ibada, na waruhusu mfanye ibada. Musa anamwambia kwamba hapana, Mungu hana kiu tuondoke. Tunaweza kutafakari maneno haya kwa pamoja. Haleluya, haleluya. Kweli unafanya ibada, lakini kuna mipaka ambayo haujaondoka, na hilo linafanya bado Mungu ana kiu cha ibada yako. Kuna mipaka hujaondoka. Maisha uliyoyaishi kabla haujakutana na Mungu bado unayaishi, alafu bado unasema unafanya ibada. Hupo ndani ya Misri bado.
Amena.
Lazima uyavuke mipaka. Funga simu. Okay. Unaona Yesu anazungumza na mwanamke, mtu mmoja tu, usome hii Yohana. Anazungumza na mwanamke pale kisimani. Pale kisimani. Pale tunasema kwamba kuwa jibu la hitaji la Mungu. Unaweza ukaelewa namna gani wewe ni wa muhimu sana kwa Mungu. Unaweza ukatambua kwamba wewe ni chombo ambacho kinatakiwa kuweka furaha ndani ya Mungu. Hem, tumepata andiko ile. Yohana 4, soma 21.
Yohana 4:21 tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo, inasemaje?
Na inasema, Mungu ni roho, mwabuduo yeye mwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye
Haleluya.
watamwabudu katika roho na kweli. Hujamaliza hapo, endelea hapo chini,
Yule mwanamke akamwambia.
rudia mstari huo vizuri,
Tunasoma Yohana sura yake ya 4 kwa mstari wake wa 24. Tunasoma
anzia 21.
21 inasema, Yesu akamwambia, Mama, Unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Yesu akamwambia, Mama, Unisadiki, saa inakuja hamtaabudu Baba katika mlima huu wala Yerusalemu.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Mnaabudu msichokijua. Sisi tunaabudu tunachokijua. Twende 23.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao
Saa inakuja na sasa ipo, waabudio halisi wataabudu katika roho na kweli. Kwa maana,
wamwabudu Mungu.
weka pointi hapo. Haleluya.
Amen.
Hivi tunaelewa maandiko yanavyosema au tunasoma tu? Anasema kwa maana Baba anawatafuta. Hivi tunaelewa kinachotafutwa? Kinachotafutwa ni kitu ambacho hakipo. Amen. Na kimepotea. Kwa hiyo ibada ambayo ndicho kiu cha Mungu imepotea ndani ya maisha yetu. Lakini bado tunakutana na tunaita ibada. Kama mwanamke huyu anavyozungumza na Yesu kwamba wao walifanya ibada katika milima, na ni Mungu aliyotoa agizo kwa Yakobo kwamba wafanye ibada kwenye milima hiyo, na wengine walifanya ibada katika hekalu la Yerusalemu. Bwana tusaidie sana. Mungu anatafuta watu wanaofanya ibada ya kugusa moyo wake. Hakika leo kanisa, kitu kinachotusumbua ni kutafuta vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbuka tunazungumza kuwa jibu la hitaji la Mungu. Unaweza ukaanza kunielewa kwamba kumbe bado kama Mungu ni mwenye kujitosheleza, ila kuna kitu anahitaji kutoka kwako: ibada. Haleluya kanisa. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Na kwa sababu ibada linalomgusa Mungu limeondoka ndani yetu moja kwa moja, na uwepo wa Mungu hatuwezi tukauona ndani yetu, sababu tunafanya vinavyotufurahisha wenyewe. Tusogee mbele kidogo. Tusogee mbele kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 9. Kanisa, tuko pamoja. Mungu anahitaji ibada. Na kuna jambo niliwahi kuzungumza hapa, sijui ni kwenye darasa la Bible study, nikasema kwamba jambo la msingi ambalo limebeba ibada katika maisha yako mbele za Mungu ni moyo wa unyofu. Inabeba ibada, moyo wa unyenyekevu. Hem, soma 31 sura ya 6 au 9, Matendo ya Mitume 31 inasemaje?
6 9:31 tunasoma katika jina la Yesu. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi yote.
Mtumishi, niandalie na Kiingereza. Endelea kusoma.
Katika jina la Yesu nasema, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi yote na Galilaya na Samaria, likajengwa, endelea na kuongezeka
Ndio. Kanisa likapata raha, ndio, likajengwa na likaendelea na kuongezeka
katika kicho cha Bwana,
katika kicho cha Bwana
faraja ya Roho Mtakatifu.
na faraja ya Roho Mtakatifu. Hili neno kichwa linawekwa vizuri kwenye Kiingereza. Tusomee Kiingereza.
Kiingereza kinasema, "Then had the churches rest throughout all Judea and Galilee, And Samaria, and were edified, and walking in the fear of the Lord.
In the fear. Hili neno hili tunalielewa wanafunzi.
In the fear of the Lord.
Katika hofu ya Bwana. Bado tunakutana, tunaimba, tunacheza, lakini hofu ya Bwana iko wapi kanisa? Pascaline, leo umekwamwa leo. Usinichukie. Labda baraka ya leo ni kwako. Maandiko yanasema okay. Maandiko yanasema kwamba kanisa likaongezeka. Ni kipindi kile kanisa liliendelea kupata mateso. Lakini Biblia inasema kwamba kanisa likaongezeka, na katika kuongezeka kanisa halikubaki kuongezeka. Ili liwe linafanya mambo yanayogusa Mungu katika enzi aliyopo ndani ya kanisa, moyo wa unyofu. Neno la Kiswahili linasema kicho. Bwana tusaidie sana. Na hili ni jambo ambalo linafanya hata tunapokutana kwenye ibada, hakuna mtu atakutana kwa ajili ya mwingine. Sijui tunaelewana vizuri. Hakuna mtu atafika kwa ajili ya mwingine, kwa sababu kuna ambaye unamfanyia ibada. Hujaelewa kitu ninachokisema. Kuna mtu utashindwa kuja ibadani kwamba nimekuangalia sana wiki hii. Na huyo ametoka Afrika, tunasikia kuna kuja masumu, ananiangalia sana. Bwana tusaidie sana. Kwamba kama mimi ninasimama ninahubiri neno, sitataka mnione ni mhubiri mzuri. Bwana tusaidie sana. Nitafanya kile ninachofanya kama sehemu ya ibada kwa Mungu katika unyofu wote. Kwa hiyo hata ucheke ninachokisema, hata ufurahi ninachokisema, hata unune ninachokisema, najua kwamba nafanya katika unyofu wa Mungu. Na hilo litanifanya nisifarakane na mchungaji. Haleluya. Nakumbuka wakati bado tupo nyumbani, mimi nilikuwa mwandishi wa wainjilisti katika kanisa letu pale Tanzania. Sasa tukawa na shida katika kikao kimoja cha wainjilisti. Haleluya. Baba Blanche, tuko pamoja? Mwinjilisti mmoja akasema, sasa katibu, inatakiwa uandike barua kwamba sisi wainjilisti wametusahau sana, hatupewi huduma siku hizi. Wanasaidia sana. Anasema kwamba hawawezi wakatuacha nyuma hivyo, wainjilisti ndio moyo wa kanisa. Kwa sababu alikuwa mtu mzima sana kwangu, sawa sawa na mama wa kunizaa, nilimwambia kwamba tutalifanyia kazi. Haleluya. Haleluya. Na moyo kama huu wa kutaka kufanya vitu vya kuonekana kwa watu ndiyo sababu ya kupoteza ibada kwa Mungu.
Amen.
Hatuwezi tukagombana. Okay, Kikombe anaendesha praise kwa ajili ya ibada kwa Mungu, hawezi akagombana na Fisto. Kama anaendesha praise kwa sababu tumuone ni mwimbaji mzuri anayeimba na upako, hapo lazima tutaziona kelele.
Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo moyo wa kicho ni kiu cha Mungu ndani ya kanisa, ambapo moyo wa kicho ukiwa ndani yako, sina haja ya kukutuliza ibadani. Hivi tunaelewana ninachokisema? Kwa sababu kama ulifungasha vyombo vyako nyumbani, mkoba wako ukaujaza, sijui mnajazaga nini wale ambao sio wazazi, unakuja mkoba umekuwa mzito. Kama hayo yote umeyafanya, ukija kufanya ibada hauna haja ya kutulizwa na shemasi kwenye ibada, kwa sababu unajua nini umekuja kufanya. Haleluya kanisa. Na kwa sababu haukuja kwa ajili ya ibada, hata anayekutuliza unamwona adui, unamwona anakusumbua. Nakumbuka sijui tulikuwa kwenye ibada la, nafikiri ilikuwa semina ya neno la Mungu hapa ya vijana. Kuna siku mtumishi Kikombe alizunguka, kila aliyekuwa na simu mkononi alikuwa anaichukua. Kuna watu waliondoka hapa wanamsagia meno. Ati wangekuwa wachawi tungeshaimba safari njema. Lakini ana Mungu. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Sijui kanisa tuko pamoja. Mungu ana kiu. Mungu hahitaji tu akuone kwenye kusanyiko kama hivi tu kwamba inatosha. Ndio maana kuna wakati mara kwa mara hapa tunasema kwamba kama utaki basi wale ambao wana utayari tutaenda nao. Unajua kwa nini? Sio kwa sababu hatutaki kuwa na wewe, lakini tunaona kama ni mbweha wanaosumbua. Kwa nini ninasema hivi? Kwa sababu unajua watu kama hao, wakati wewe umekaa naye karibu, wewe una focus kukutana na Mungu katika ulimwengu wa roho, yeye ana focus kukuondoa. Unaona? Huyu bwana huyu akishamiminika amekutana na Bwana. Kuna mwigizaji wa Kongo anafanyaga komedi, anasema Aisha kuwa ademetre na Jezi, yaani kwenye mita 2 na Yesu, anaanza kumuona live. Mimi nakuja namwambia, namuona huyo pastor mgeni, unaona vazi aliyovaa. Sasa hii ina maana gani? Haleluya. Hii ina maana gani? Ni kwa sababu wewe una ya kwako yaliyokufanya kuja hapa. Sasa ukija ukikutana na anayekuja kwa sababu ya kukutana na Mungu, unakuta ni mambo mawili yaliyo tofauti. Ni vurugu inaingia. Ni jambo la kushangaza, upo mbele ya Bwana. Unajua tunachukulia kawaida kawaida tu hivi tunavyokuja, ngoma tulu tulu tulu, tunaona tu ni hivyo tu. Kama unajua upo mbele za Bwana, watu wanapiga press, wewe ndio muda unaenda kupokea simu nje. Hii ni huzuni, sio kwangu, kwa Mungu. Anashangaa mtu ambaye tayari amekufilia kwa msalaba ili uwe sehemu ya ibada kwa ajili yake, lakini vitu unavyovifanya bado havileti utukufu kwake. Matokeo yake unachokitafuta ni utukufu wa wewe mwenyewe. Kanisa, haleluya. Waebrania 12 mstari wa 28. Waebrania 12 mstari wa 28. 28.
28. 12:28
Ibrania sura yake ya 12 kwa 28 tunasoma katika jina la Yesu. Nayo inasema, Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo mtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho.
kwa Kiingereza.
Haleluya.
Mtumishi alikuwa ananikumbusha kwamba kuna wengine Kiswahili cha Tanzania kinawasumbua. Kwa hiyo lazima na wao Kiingereza wanajua. Soma Kiingereza.
Yaani ile 28 Kiswahili.
Ile kutaja haina shida. Tunasema Waebrania 12:28, yaani Waebrania 12:28. 12:28. Hivyo hivyo. Mimi wa Tanzania washaga ni iba ndio shida. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Mungu umetoka pale? Bado uko pale pale? Twende pamoja. Twende pamoja kwenye mstari huo tu.
Tunasoma Waebrania sura yake ya 12 mstari wake wa 28.
12:28.
Inasema, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
Nasemaje? Kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
na muwe na neema ambayo kwa hiyo umtolee Mungu ibada ya kumpendeza,
sasa muwe na neema ambayo katika hiyo umtolee Mungu
ambayo
ibada ya kupendeza, ambayo kwa hiyo
pamoja na unyenyekevu
pamoja na unyenyekevu na kicho.
na kicho. Haleluya.
Kwa hiyo ibada linaambatana na unyenyekevu. Nje ya unyenyekevu kwa Mungu, nje ya hofu ya Mungu, hamna ibada. Kuna kujifurahisha. Ana haja na kukutana na wewe. Ndiyo maana maandiko yanasema kwamba wakati Yesu anakuja kuzaliwa, anatabiriwa kwamba yeye ni Emmanuel. Maana yake anachokitafuta Mungu ni kukaa na wewe, lakini nje ya unyenyekevu mbele zake ni kumuondoa kabisa, kumnyima nafasi maishani mwako. Na unapomnyima nafasi maishani mwako, yeye hajapendezwa na hilo. Ndio maana maandiko yanasema hakuna siku anafurahia kifo cha mwenye dhambi. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo jambo la kuzingatia na la kushika vema maisha yako yote ni kwamba iwe ni kwenye ibada, vipindi vya maombi, kama unamtafuta Mungu kwa ajili ya ibada, hautakuja kwa kuambiwa mara tatu. Bwana saidia sana. Bwana saidia sana. Kuna watu nimewaona kwenye vipindi vya maombi, siku walikuwa na shida ya magonjwa. Hapa nazungumza na walio hapa, sizungumzi na walio nje. Haleluya. Anakuja kwenye kipindi cha maombi kwa sababu ana magonjwa, amepona, hamhitaji Mungu. Na kama tutaenda kwa staili hiyo, ina maana kwamba hatujafikia kile Mungu anataka kwetu. Hatujafikia kabisa.
Haleluya. Baba Kiza, tuko pamoja? Kama unapiga vyombo kwa sababu ya ibada kwa Mungu, siku nitakuuzi, nitakuona kwenye vyombo, maana unayemtolea ibada ni Mungu. Unajua kuna watu wanaona mambo ya Mungu kama vile ya watu. Mambo ya Mungu kama vile, na hiyo ni shida. Mungu anahitaji kukutana na moyo wako. Ndio maana anaambia Israeli, mnapotoka ingieni mkafanya ibada. Alafu kuna watu, kuna pointi tulikuwa tunazungumza kwenye Bible study. Kuna watu ambao wana maneno ya kusapotiana na udhaifu wao. Akiona anashindwa ibada la pamoja, anaanza kuwa na maneno ya nini? Ya kutetea udhaifu wao. Unakuta mtu anakwambia hakuna shida, mimi najua hata kama sikwenda kanisani huko, lakini ibada sio tu kwenda huko, vitu kama hivyo. Bwana tusaidie sana. Okay, tunazungumza habari ya Israeli. Mungu anawaambia wakafanye ibada pamoja mlimani. Kwa nini asiwaache kila mtu afanye ibada kwake? Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa nini? Ndiyo, ibada sio tu tunapokutana kama na hivi, hiyo ni kweli. Lakini kwa nini Mungu bado anahitaji? Walipoendelea na safari, unakuta kule mbele Mungu anatoa maagizo ya kutengeneza hema jangwani. Tunaelewana vizuri? Na alitoa maagizo hayo ya kutengeneza hema kwa sababu walikuwa wanasafiri. Ndio maana aliwaambia waweke hema kwa sababu ni ya muda, bado wanaenda na safari. Walipofika, kiu cha Mungu ilikuwa jengo lifanyike. Daudi akafanya uasi mwingi, Mungu akasema mwanao lazima atasimamisha. Sasa ilikuwa ni Mungu bado anahitaji hivyo, kwa sababu nani akutane hapo kama sio wewe? Lakini tunatumia udhaifu wetu, maneno yetu kutetea udhaifu wetu. Amen. Kama una moyo wa kichwa kwa Mungu, choka na overtime alfajiri Jumamosi huko kwa Mungu bila kuambiwa na mtu. Unajua unachokitafuta ni kugusa moyo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, choka sana na overtime. Kama una moyo wa kichwa asubuhi, huna usafiri, utaupata kama unahitaji kwenda kumfanyia Mungu ibada. Lakini kama unahitaji kuja sisi tukuone kwamba leo ulifika, utakuwa na sababu ya kukosa usafiri. Amen. Dadangu Neema kuna kipindi alikuwa ananibariki sana wakati bado hajawa na gari. Sijui ni nani anaweza akakodi Uber kuja ibadani hapa. Amen. Lakini wakati usafiri unamsumbua alikuwa anaenda tu kwenye simu yake pa. Anajua anachokitafuta. Kama hujabebwa na mtu na ibada kabisa unasahau. Bwana tusaidie sana. Okay, kama huna hela inaeleweka, lakini huna kweli? Nimewahi kumbeba mtu hapa kwa taxi. Taxi ina gharama kuzidi Uber. Nimembeba mtu hapa kwa taxi mpaka Lexington, anaenda kwenye conference kwa ajili ya Mungu.
Wakutuambia.
Zaidi ya $200 anazitoa. Sio alilipiwa na kanisa, za kwake yeye.
Haleluya. Haleluya. Tuko tayari kuwa jibu la hitaji la Mungu. Haleluya. Mungu anahitaji ibada. Sio michezo michezo tunapokutana hapa. Ibada. Bwana tusaidie sana. Na tunapokuwa hapa, kama umekuja kwa ajili ya ibada, maneno maneno yataisha kati yenu. Amen. Yataisha. Hakuna mtu atakayewaambia kwamba nyamazeni, lakini mtajua nini mnafanya. Kwenda kwenda nje kila siku mchungaji anasema, kwa sababu bado unyofu, kicho, fear ya Mungu haipo. Ndio maana kila siku mchungaji atasema atachoka. Mabadiliko yanakuwa ni ngumu. Fear ya Mungu haipo, hofu ya Mungu haipo. Unafikiri kama huna hofu ya Mungu utakuwa na hofu ya mchungaji? Utakuwa na hofu ya mzazi wako? Utakuwa nani? Utakuwa na hofu ya yeye kama huna hofu ya Mungu? Acha ni bweke bweke hapa, una hofu ya Mungu, hauwezi ukaona kitu ninachokisema kina maana maishani mwako. Naelewa kitu ninasema? Haleluya. Ngoja niangalie muda, Magia ameanza kunifungia sura. Kanisa, tuko pamoja. Neno letu la leo lilikuwa ni wewe ufanyike jibu la hitaji la Mungu. Na hilo hitaji la Mungu ni gani? Ni ibada. Sio tu kuja hapa kupiga ngoma. Hebu ambia Mungu palipo udhaifu wako wakati wa ibada. Kama udhaifu wako ni mtu unayekaa karibu yake, hama kiti kabisa, ili kwamba unapokuwa ibadani hakikisha una focus kwa Mungu. Ratiba zote zilizopangwa ibadani unazifuata katika focus yote. Kuna watu ukimuuliza matangazo ya leo yametangazwa nini, hata kujibu. Kuna watu utamuuliza kwamba ratiba ya wiki ijayo ni gani, hata kujibu, na alikuwa huko. Kumbe yeye tulimuona, lakini moyo wake ulikuwa kwengine. Tusimame. Nasema kwamba zungumza na Mungu mwenyewe. Wewe mwenyewe unajua udhaifu huko wapi maishani mwako, sehemu ya ibada kwa Mungu. Wewe mwenyewe unajua kama ni sifa, kama unatafuta sifa tunapokutana hapo, huu ni udhaifu wako. Ambia Mungu akuwezeshe uondoke huko. Waimbaji, kama ni kuimba kwa sababu uonekane wewe uko juu ya wengine, ambia Mungu huo ni udhaifu. Kama ni kupenda kuongea ongea wakati wa ibada, huo ni udhaifu. Ambia Mungu akuwezeshe. Moyo wa kicho, moyo wa ibada umeondoka ndani yetu. Mungu akurejeshe moyo wa unyenyekevu. Unapofanya ibada, liwe ibada la kumgusa Mungu, lisiwe ibada la kuonekana kwa watu, tukuone tu kwamba umeabudu. Napendaga tukiwa wa Pentecost, wakati wa kuomba kila mmoja aseme na Mungu. Haleluya. Hiyo ndiyo asili ya wa Pentecost, sio watu wa kutegeshea kuombewa ombewa. Ndio maana tunapotoshwa sana. Kama ni jambo lolote lile, sema na Mungu, maana access hiyo Mungu ameiacha kwa kila mmoja, anayo nafasi ya kusema naye. Viongozi wachungaji wetu wanayo mamlaka ya sehemu mbalimbali, lakini kwenye sehemu kubwa sana, sema na Mungu wako. Pandisha sauti, tuimbe chorus kidogo, tuombe. Na mimi nitakuwa nimefumbua macho nikitazama kila mmoja. Sema na Mungu wako palipo udhaifu wako. Usikae unashangaa wenzako wakati wanaomba. Huo pia ni udhaifu.
Mimi nikilala chini wakati nasema na Mungu, wewe unanishangaa. Huo pia ni udhaifu.
Mataifa yote
Mimi nikicheza vibaya wakati tunapiga sifa, unakaa unanishangaa, huo pia ni udhaifu.
neema yako
Maana Mungu hajali step unayoifanya.
ibada kweli ifanyike, funua neema yako
Jehova,
tukuabudu wewe,
umekusudia leo kusema na watu wako.
funua
Umekusudia wewe Bwana uturejeshe tena kwa hali ya ibada.
neema yako kanisa nalo
E Bwana, kama mwanadamu ningetaka niyaseme ninayotaka mimi, lakini neno hilo umelikusudia siku ya leo ligange tena mioyo yetu. Ni wasaa tunarejea kwako.
neema yako
Ona moyo wa dada huyu, ona moyo wa binti huyu, ona moyo wa mzee huyu.
watumishi
Mioyo yetu imeondoka mbali yako e Bwana. Mioyo yetu imeenda mbali. Baba, unyenyekevu umeondoka ndani ya kanisa. Baba, umehitaji leo tena turejee. Ni wewe unayeweza kututengeneza upya. Ni wewe unayeweza kututengeneza upya. Karibu katika maombi, kila mmoja useme na Bwana. Ni wewe Bwana unayeweza kulitengeneza kanisa upya. Tumeenda mbali na uso wako kwa kufanya vitu vinavyoonekana kwa watu. Wengine tunasimama kuhubiri neno lako kwa sababu tuonekane ni wahubiri wazuri. Wengine tunasimama kuimba ili Bwana tusifiwe na watu, tunaimba vema, lakini moyo wa kicho, moyo wa unyenyekevu, moyo Bwana wa hofu mbele zako, moyo umeondoka wa kunyenyekea kwako, moyo umeondoka wa kuyatii maagizo yako, moyo uko mbali na wewe Bwana. Turejeshe tena, turejeshe furaha ya wokovu. Kanisa lako tuko mbele zako. Ona vijana wako Bwana, kutana na kijana ule Bwana. Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Kuna yale yanayoonekana hatuwezi kubadilika, kuna wakati yanaonekana magumu kubadilika, kuna wakati inakuwa ni shida kuweza kubadilika, kuna wakati utayari wa mabadiliko tunakuwa nao, lakini Bwana, yule mwovu shetani anatufanya tuendelee kuwa mbali na uso wako, tuendelee kuwa mbali na mapenzi yako, tuendelee kuwa mbali na makusudi yako. Baba, ninalibeba kanisa lako, nabeba waimbaji, nabeba watumishi, nabeba vijana, nabeba wamama mbele zako. Turejeshe moyo wa unyofu, turejeshe moyo wa unyofu, turejeshe Bwana, turejeshe Bwana, turejee katika uso wako, turejee katika mapenzi yako Bwana. Tumeenda mbali nawe Bwana, tumeenda mbali nawe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, maisha yangu yakutukuze wewe, maneno yangu yakutukuze Bwana, maisha yangu yakutukuze Bwana. Kila nifikapo nifanyike ibada, ninapokuwa kazini nifanyike ibada. Watu wanaoniona wakutukuze Bwana, watu wanaonitazama wakutukuze Jehova. Popote ninapokwenda Bwana, acha moyo wa ibada uwe ndani yangu, acha moyo wa unyofu uwe ndani yangu, acha moyo wa unyenyekevu uwe ndani yangu. Ee Bwana
Kwa Bwana Yesu, katika
Jehova, asante Bwana,
taifa yote
umelikusudia siku ya leo. Acha uturejeshe kwako tena,
neema yako
acha turejee Bwana.
na
Acha maisha yetu, acha maisha yetu Bwana yafanyike baraka kwako. Acha maisha yetu yafanyike baraka mbele zako. Acha maisha yetu Bwana, acha maisha yetu Bwana yafanyike utukufu wako. Acha maneno yetu Jehova yafanyike utukufu wako. Acha mwenendo wetu Bwana ufanyike utukufu kwako. Acha Bwana, acha Bwana, acha Bwana, acha Bwana. Ee Yesu, tunaomba kurejea tena. Kiu cha ibada unacho ndani ya kanisa ya Bwana. Mimi ni jibu la kiu chako Bwana, niwe jibu la kiu cha ibada. Ninapofika ibadani nikutukuze wewe tu Bwana, nisiangalie wanadamu walio pembeni Bwana. Acha niwe jibu la kiu chako cha ibada Jehova, acha niwe jibu la kiu chako. Oh Bwana wangu, nisifanye mambo yapendezayo machoni pa watu yasiyoleta utukufu mbele zako.
Wachungaji nao
Nisitafute Bwana utukufu wa kwangu, Bwana, bali nitafute utukufu wako. Acha niwe mnyenyekevu mbele zako, niwapo ibadani ninyenyekee kwako.
wainjilisti nao
Acha moyo wangu utambue kwa nini nafanya ibada Bwana, maana kuna wakati najisahau, sikumbuki kwa nini nafanya ibada. Kuna wakati napoteza lengo Bwana. Acha moyo wangu urejee Yesu, kanisa lako acha lirejee.
nao
Wengine tunasahau, wengine mioyo yetu inakuwa haipo kabisa ibadani, kama ulivyosema na mwanamke Bwana, wengi tunafanya ibada tusichokijua. Acha tuabudu wewe Mungu Bwana, tukujue wewe wa kweli na wa pekee.
Mataifa yote yakujue neema yako, tusipitwe na neema yako, tusipitwe na neema yako,
Asante Yesu. Karibu mchungaji.
neema yako, tusipitwe na neema yako,
Tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Unatamani Daudi Paulo akasema, Paulo, natamani kuyafanya mema lakini mabaya yanitangulia.
neema yako.
Kuna nguvu za giza, kuna madhabahu ya shetani, kuna vifungo mbalimbali. Kumbuka Sauli alikuwa na mtoto wake, alikuwa mfalme na kulikuwa mfanyakazi mmoja. Huyu mfanyakazi akainua kuongoza taifa la Israeli, kuongoza taifa ile kabila 10, na akajenga madhabahu ili watu wasiende kumwabudu Mungu. Kuna madhabahu fulani yafunga maisha yako. Hata kutoa, unapoona pesa unatamani utoe, lakini kuna roho inakwambia acha kutoa. Inakuwa hata na sura ya mtu, ukitoa hizo pesa unampa huyu mtu. Kuna madhabahu fulani unasikia kiu cha kumimina moyo wako mbele za Bwana.
Pe moyo wa unyenyekevu,
Kuna madhabahu nyingine inakwambia hapana, hapana, hapana.
pe moyo wa unyenyekevu,
Hata ukiangalia waimbaji wengi, wapiga vyombo wengi hawataki kuomba, wanakuja kupiga vyombo, wanakuja kuimba ili waonekane na watu, lakini utu wa ndani, Roho Mtakatifu ndani yao yupo.
pe moyo. Yesu,
Wanapenda kutafuta sifa.
naomba Bwana, nipe unyenyekevu,
Tunaambiwa habari za wainjilisti wanatamani wapate madhabahu waonekane mbele za watu. Hata wachungaji wengine wako hivyo, waonekane mbele za watu, lakini Mungu hajui, maana umepoteza moyo wa ibada, umepoteza hali ya unyenyekevu.
nipe unyenyekevu Jehova, nipe moyo wa unyofu Bwana,
Ukiwa na unyenyekevu na kutii, hakuna mtu atakufundisha, hakuna mtu atakueleza, mwenyewe utakuwa mwalimu.
nipe moyo wa unyofu Yesu,
Roho Mtakatifu anapata nafasi, lakini kuna madhabahu imekufunga, kuna madhabahu imekurudisha nyuma.
tengeneza,
Basi jiombee, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana wakati wa kuomba.
tengeneza maisha yangu Bwana, nipe unyofu,
Hata wapiga vyombo lazima waombe. Hata tuombe sote kanisa, tuombe, mwambie Bwana, mwambie Bwana, naomba mkamilifu.
nipe unyofu Bwana, nipe moyo wa unyenyekevu, nifanye ibada mbele
Mwanadamu na shetani, kuna madhaifu Kuna madhaifu ya kufunga. Na mwambie Bwana,
Fanya ibada Bwana mbele zako.
nahitaji, badilisha maisha yangu, badilisha tabia zangu, badilisha kila madhabahu.
Hey, yes. Hey, yes. Hey, yes.
Naenda kinyume na kila madhabahu, naenda kinyume na kila madhabahu, madhabahu ya kifamilia, madhabahu, madhabahu, kila maneno, kila kafara iliyotolewa, kila kafara iliyotolewa, kila maneno iliyotamkwa na kila damu iliyomwagika madhabahu hayo, ili usimtumikie Mungu, usiwe mtu mazoea, usiwe mtu mazoea wa kuingia na kutoka, wa kuingia na kutoka.
Hey, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Mwepesi. Yes. Mwepesi Jehova.
Kataa, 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 kataa hali ya kawaida.
Moyo wa unyofu Bwana. Moyo wa kujua uwepo wako maishani.
Mwambie Bwana, sipendi sasa, sipendi hali ya mazoea.
Moyo wa kujua utukufu wako. Moyo wa kuijua nguvu yako Bwana.
Nahitaji kuabudu wewe. Ninapoingia kwenye ibada, ninapoingia mahali popote, nikuone Mungu, nisikie sauti yako, nisikie uwepo wako mahali popote, nikiwa kazini, nikiwa wapi, siangalii watu waseme, siangalii watu waongee, sitaji, nahitaji Bwana, Bwana aonekane, Bwana atukuke kwa maisha yangu, kwa maisha yangu.
Nipe moyo mnyenyekevu Bwana. Nipe moyo mnyenyekevu Bwana. Nipe moyo mnyenyekevu Jehova. Nipe moyo, nipe moyo Bwana. Nipe moyo Bwana. Nyenyekee mbele zako.
Kila chochote kilichokwenda kutamkwa, kila chochote kilichokwenda kuandaliwa, kila chochote, mwambie Bwana, oh, kuna madhabahu yamekufunga, magonjwa sugu, magonjwa, magonjwa, kuna madhabahu imekufunga usimtumikie Bwana.
Nyenyekee mbele zako Bwana. Ninahitaji nifanye ibada la kupendeza mbele zako. Nifanye ibada la kupendeza mbele zako.
Mwambie leo, biringisha, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila kafara iliyotolewa, kila kafara iliyotolewa ili kusumbua mama huyu, baba huyu, magonjwa, vifungo mbalimbali, laana, maneno yaliyotamkwa juu ya kijana huyu, maneno yaliyotamkwa juu ya mama huyu, maneno yaliyotamkwa juu ya baba huyu, kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka.
Wewe Bwana, kila roho ya nirudishe Bwana, nirudishe kwako, nirudishe kwako, nirudishe kwako Yesu. Nahitaji nahitaji maneno yangu,
Oh, madhabahu, madhabahu ya uchawi, madhabahu, madhabahu, madhabahu ya kifamilia, napindua, napindua, napindua kwa jina la Yesu.
maneno yangu yaguse Bwana, maisha yangu yaguse kila roho za uovu, kila roho za uovu, kila roho za uovu, kila roho za uovu, roho za kuondoka,
Hali ya mazoea, hali ya mazoea, hali ya kutokutii, hali ya kutokutii, hali ya kutokunyenyekea, hali ya kutokusikia na Mungu, hali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nabomoa kila misingi ya shetani, nabomoa kila nguvu za giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
roho za kuonekana na watu. Baba, Baba, Baba. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Wewe bali kushangaa shangaa tu, shangaa kuangalia, shangaa kuangalia.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes.
Pepo zinakusumbua wewe, pepo zinakusumbua wewe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja na kuharibu kila makusudi ya shetani, kila nguvu za giza, nabomoa, nabomoa, nabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, yes, yes. Ninakuomba Bwana, ninakuomba Bwana, ninakuomba Bwana, ninakuomba Jehova, moyo wangu, moyo wangu.
Change maisha watu wako, change maisha wana wa Mungu. Ninakataa kabisa mipango ya shetani, nguvu za giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ya kutubu, magonjwa ya kutubu, magonjwa ya presha, magonjwa ya viuno, magonjwa ya viuno, magonjwa ya mwili kuwaka moto, magonjwa ya moyo, kupoteza amani, amani ya wokovu, amani ya wokovu. Ninakataa hali za kushindishana, hali ya kukosa upendo, hali ya kukosa upendo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba, roho ya kutokutii, kutii ni bora kuliko dhabihu. Ninavunja, navunja mipango ya shetani kwa jina la Yesu Kristo. Hali ya divorce, hali ya kuachana, hali ya kutokupendana katika ndoa, hali ya kudharau wazazi, hali ya kuchukia wazazi, hali ya kutokuheshimu viongozi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nabomoa kabisa, ninavunja. Ewe shetani achia, ewe magonjwa achia, ewe pepo sugu achia, ewe mikosi achia, kwa jina la Yesu, ama achia, nenda mahali kwako, umemtazama huyu. Hali za pepo kuharibu mimba, kuharibu mimba kwa jina la Yesu. Pepo za kuzaa mapoza, pepo za kuzaa kabla ya siku, pepo za operation, pepo kwa jina la Yesu, pepo za kutokuolewa, pepo za kutomtumikia Mungu, pepo za kutomwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa jina la Yesu. Asante maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante kwa ibada hii Mungu. Tunakushukuru, tunarudisha utukufu na heshima, maana tumekusikia, tumekuona kwanza mwanzo wa ibada mpaka sasa. Mungu, sifa na utukufu ni vyako. Tunakushukuru kwa kila jambo, tunakushukuru Mungu Baba, asante Mungu, sifa na utukufu ni vyako. Oh, haleluya! Asante Bwana, unatosha Mungu. Asante Baba, asante. Tunaomba Mungu, unaweza yote. Walioingia na shida, walioingia matatizo mbalimbali, walioingia na huzuni, walioingia na matatizo.
Ukawaponye. Kumbuka wasafiri Bwana, kumbuka wanandoa, kumbuka wanaokosa kazi, kumbuka wafanya kazi. Wiki ya baraka Mungu, tunatamani kukuona. Tupe mafunuo na maono katika jina la Yesu, utuinue kwa viwango vingine. Umesema upako wa asubuhi utashinda upako wa jioni. Acha tukuone Mungu, tutembee katika mapenzi yako, tutembee katika nuru. Waliovunjika moyo, waliokuwa na hofu ya kuogopa, kwa jina la Yesu, neno moja tuambia kwamba tusiogope. Ukamwambia Yakobo, usiogope, usiogope. Nami natangaza kwa madhabahu hii jioni ya leo, hatutaogopa, maana tunaye mtetezi, tunaye msaada, tunaye mwalimu, kiongozi wetu atakuwa pamoja nasi. Maadui atainuka. Umesema kitabu cha nabii Isaya ile 54 mstari wa 17, na kila silaha itaandaliwa, silaha ya maneno, silaha ya uchawi, silaha ya magonjwa, silaha ya wivu, silaha mbalimbali haitafanikiwa, na kila vikao itafanyika na kila shauri itafanyika, halitafaulu katika jina la Yesu. Kwa wana mlima Sinai, ninaomba pepo za ajali zikome, pepo za ajali, taarifa mbaya kwa jina la Yesu. Kumbuka Mafeza Mbanga anaumwa, Mungu mkumbuke. Kumbuka Mama na Pascalina, kumbuka Malusi, ukamponya Bwana na wagonjwa wengine kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, tuliwapata mahali hapa tupate kuyacheua usiku na mchana, tukujua kwa viwango vikubwa, tukashuhudie watu makazini, tukashuhudie watu mahali popote kwa uwezo wa jina la Yesu. Asante kwa neema yako, ninaomba na kuamini kupitia jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu. Neema ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uende pamoja nasi kuanzia sasa na hata milele. Amen. Kwa damu ya Yesu. Mama, samahani, Mama Feza hakufika na umwa na Mama Pascalina hakufika na umwa, tuzidi kuwaombea watu wao. Basi mbarikiwe sana, wafanye usafi, wafanye usafi.